Naomba nikupime tena kingine.
Mm.
Andika, chukua kipimo kingine uandike. Andika hivi hivi ulivyoandika. Kama dakika zimeongezeka kwenye ongezeka, lakini tarehe.
Mm.
Halo. Savio in. Makole, Makole. Ukifika hapo nisubiri. Nitakuuliza maswali
Ndio.
machache sana. Na wewe kama una swali utaniuliza. Lakini swali langu la kwanza,
Mm.
ugonjwa huu umekaa nao miaka mingapi?
Tangu 2014.
14. Hadi leo miaka mingapi?
Mm. Naenda mwaka wa 10.
Mwaka wa 10.
Mm.
Haya, hilo swali la kwanza.
Mm.
Kusio kuna story ndefu sana.
Mm.
Tuwe kwenye kukatiza katiza. Swali la pili, ni wataalamu wangapi kwa idadi, si kwa majina wala kwa maelezo, uliopita kwao kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili?
Mbali na hospitali.
Hospitali, waganga wa kienyeji, wa tiba asili, watafiti, yani harakati ulizotumia kutafuta ufumbuzi wa tatizo.
Nimepita kwenye mikono ya watu watatu.
Watu watatu.
Mm.
Okay. Swali la tatu,
Mm.
hospitali na wataalamu watatu ambao umepita kwao,
Mm.
kila mmoja ulichukua muda gani na ulipata majibu gani?
Wa kwanza nilichukua kama mwaka.
Mwaka mmoja.
Eh.
Ulipata majibu gani na mlikuwa mnapima nini?
Huyu alikuwa ananipa tu dawa afu ananiambia niende nikapime hospitali, lakini sikufanikiwa.
Okay, mtu wa pili, hospitali ulikuwa unaenda kupima nini?
Na wa pili nilikuwa naenda kupima kabisa HIV.
Kwa nini? Okay, wa pili
Wa pili naye nilitumia dawa kama miezi 6.
miezi 6. Mlikuwa mnapima nini?
Eh. Na tulikuwa tunaenda kupima hiyo.
Kuna HIV kuna vitu vingi.
Mm. Mhm.
Namba moja, kuna kuangalia kinga.
Mhm.
Namba mbili, kuna kuangalia ini, kuna kuangalia figo, kuna kuangalia kiwango cha virusi, kuna kuangalia je ni positive au negative
Mm. Nilikuwa naenda kuangalia kama ni negative na ni negative.
au positive.
Eh.
Okay.
Watatu nimeenda naye mwaka 1 na miezi 6.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Mm.
Na yenyewe ulikuwa unaenda kuangalia nini? Ndio hiyo positive negative.
Mm-mm. Yeye aliniambia tofauti kidogo. Mm.
Unaenda kuangalia nini?
Kwamba mimi nikitumia, yani ninavyotumia dawa zake, yani sitaumwa, sitaonyesha dalili nani zozote za kwamba ni mgonjwa, lakini nikienda kupima nitakuwa naendelea kuonekana nipo positive. Sio aliniambia sijui kwa sababu ya DNA, sijui nini nini antibody, sijui kitu kama hicho. Eh.
Okay. Upande wa hospitali ulichukua muda gani?
Hospitali nilianza kwenda elfu mbili na 16 au 15 mwishoni.
15 mwishoni.
Mwishoni.
Hospitali ulidumu miaka mingapi?
Hospitali nilienda 2015 mpaka 2020. 2020 nikaanza kutafuta tiba mbadala. 2020 mwishoni.
Kwa nini ulitafuta tiba mbadala wakati unapewa dawa bure kule?
Kwa kweli mimi zile dawa nilikuwa yani nikimeza, kwanza zilikuwa zinanichosha. Kile kitendo cha kila siku, yani lazima, yani kila siku, kila siku zilikuwa zinanichosha, alafu nikawa naona ni kama naota, yani ndoto mbaya, yani nikawa sijui kwa nini yani. Nilikuwa naona yani hazini nani vizuri, yani kichwa sikielewielewi. Siku nyingine unaona kama vitu vinafanya twing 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 kichwani. Nikawa naona mbona kama hivi dawa yenyewe kama zinaweza kama zinitie uchizi. Kwa hiyo nikawa natafuta njia mbadala.
Okay. Nilikuahidi leo tutatumia dawa kwa masaa kadhaa. Saa hii tulianza saa 3 hadi saa 11 ambayo ndo leo, ambayo ni siku moja. Wakati unatumia dawa kutoka saa 3 mpaka saa 11, mwili wako ulifeel vipi?
Najisikia kama kizunguzungu, kizunguzungu. Alafu kama na nani? Naharisha, tumbo linakuwa limekata kidogo kwa mbali. Alafu na hamu ya kula inakuwa inapotea, yaani usipozingatia unajikuta huwezi kula.
Sasa wewe unaona mpaka uvae miwani au unaona ya macho kama hivi tunavyoona wengine?
Kweli naona.
Hebu simama kwenye kipimo hapo. Unaona nini?
Mi naona kuna mstari mmoja umekolea sana, mwingine kidogo.
Okay. Sasa mimi nimeandika leo historia kukutoa kwa siku moja, nimekupeleka kwenye nasari. Yaani kwa siku moja nimemfanya mtu aonekane kuwa ndo amepata maambukizi mapya. Na wewe umedumu na HIV muda mrefu. Na siku yenyewe haijakamilika. Kuanzia saa 3 hadi saa 11. Sasa tumeitoa ile sumu ambayo nyinyi mnaita virus kwa muda mchache. Kwa hapa sasa utatumia dawa, naamini kwa wiki utakuwa negative. Kama una swali uliza, kama huna, mimi naweka historia katika tafiti yangu kumpeleka mtu nasari kwa muda wa masaa kadhaa.
Kwa hiyo ina maana hapo ingekuwa sio nani dawa hizo, ingekuwa mistari miwili imekolea au inakuwaje dokta? Lazima niulize hapo kwenye maana unaniambia nasari lakini mimi sielewi.
Aha.
Nielewesha.
Oh. Kazi ipo. Ni hivi, kwa mujibu waliotengeneza kipimo, wameweka hatua hizi.
Tatu.
Hatua ya kwanza ni mtu amepata maambukizi, yani maambukizi ya awali. Tuko pamoja?
Ndio.
Hatua ya pili, maambukizi ya kati, ambayo ni ya muda mrefu, yani yako kati. Mstari unakuwa umejaa lakini hauwi strong kama huu wa juu. Sawa. Hatua ya tatu ni maambukizi yako wenyewe wanaita strong, ni mstari uliokoza kabisa mwekundu pure. Sawa.
Naeleweka lakini?
Ndio.
Okay. Nilichokifanya mimi, ndio maana nakwambia andika majaribio. Nimetumia vitu vinaokwenda kuunguza damu ili kupata negative au nasari. Kwa kuwa miaka ulioishi nayo ni mingi, kwa dawa zenu hizi za hospitali kufika hapo inaweza kuchukua miaka 20 na huwezi kufika hapo, au miaka 15 huwezi kufika hapo. Sasa mimi nimekufikisha hapa kuanzia saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Kwangu mimi ni siku muhimu sana leo na ni siku ya historia. Mtu aliokaa zaidi ya miaka 10 nimempeleka nasari kwa muda wa siku moja. Yaani yale mawazo niliyoyawaza usiku yamenipa suluhisho. Swali lingine?
Swali lingine nilikuwa nataka nikuulize ni kwamba jana uniambia kuhusu vile vipimo vile, alafu nilitaka nije navyo, nimesahau.
Sasa unasahau vipi?
Nilisahau, limetoka wangu wangu.
Wangu wangu namna gani na unajua unakuja kwenye vipimo?
Yaani si baada ya kunywa dawa nikawa nataka nikimbizane na muda, alafu na pia kwamba vile vipimo nimesema kwamba haviko sahihi sana.
Ehe, hebu uliza. Nieleweni jamani. Kiswahili ndio lugha tuachie mwalimu. Tusitafute lugha za wengine tukawa tunaunganya mambo. Mimi nimesema hivi, na sio mimi tu, hata wewe unaweza kwenda kufanya hiyo tafiti ndogo tu ya kuchukua hata dakika 10 20. Ukichukua kipimo ambacho tarehe moja imesogea mbele au nyingine iko nyuma kwenye package yake, sawa? Ukiweka damu yako, chukua vipimo 4 5,
Dokta, mimi sijakuelewa hapo kwenye tarehe, vinakuwa na tarehe?
kila kitu tarehe.
Yaani tarehe ya mwaka au yaani tarehe?
Kwani tarehe ni nini? Kwa mfano leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 7 wa pili
Mwezi wa ngapi? Mwaka?
2024.
Sasa lazima mtu anapotengeneza kipimo lazima kuwe na tarehe hiyo. Kipimo kina tarehe, maji yana tarehe, kila kitu kina tarehe na box lina tarehe.
Kwa hiyo tarehe ambacho kinaweza kuleta majibu tofauti ni kwamba tarehe iliyojikita.
Tarehe ikiwa moja imesogea mbele au moja imerudi nyuma, ukiweka damu yako inaweza ikakupa majibu tofauti. Ndio.
Samahani dokta.
Halo. Nisubiri nitamwita.
Samahani dokta. Ina maana ni kuna kipimo cha labda cha tarehe. Kwa mfano ile sisi hiki tumetumia hiki kina tarehe ya lini? Mimi labda sijaelewa.
Si unacho, si utasoma.
Kina tarehe ya leo? Labda sijaelewa. Naomba unieleweshe hapo. Usinicheke, nieleweshe.
Ai, nchi wapi kweli, nchi hamna kitu.
Kwamba kina tarehe ya leo.
Somo ya Tanzania.
Nauliza, nataka kujua.
Yaani msijakataa.
Kwamba kina tarehe ya leo hiki au kina nani? Yaani hapo sijakuelewa, ningenifafanulia kwamba labda kinakuwa kimeisha muda au mimi ndo naweza nikaelewa.
Kazi ipo. Kwanza leta hela hapa, maana nimekutibu kwa siku moja tu. Tena masaa. Haya, nimetimiza dakika 15. Nimekupeleka kwenye nasari. Na hichi kipimo inabidi nikitume Facebook na mitandao yote. Historia kwangu. Kwa naweza nikakutibu HIV kwa siku 2 au 3.
Inshallah yote heri.
Haya, kila la heri.